Hello, habari zenu, karibuni tena. Huyu ni Madam Sheila kutoka Blessed Organic Farm. Jamani, leo ni siku yetu ya pili. Kama mnavyoona vifaranga wetu kuna ambao wamelala huku, asilimia kubwa wamesinzia. Na bado tunaendelea na maji yetu kwa vile jana tulipokea vifaranga mida ya jioni. Kwa hiyo haya maji watatumia mpaka saa 10. Saa 10 ndo tutayatoa, tutayaosha vyombo, tutaeka mengine. Sasa nilikuwa nataka niongelee kidogo faida za weki weki, faida za ginger, za tangawizi kwa kuku. Kwanza kabisa, faida ya kwanza, tangawizi inawapa vifaranga joto. Kwa hiyo hata kama ile usiku moto umeisha na haujapata muda wa kuongeza kwa sababu ulikuwa umelala, unakuta wakinywa yale maji ya tangawizi miili yao inapata joto. Faida namba mbili ni tangawizi inasaidia miharo kwa vifaranga. Kama tunavyojua vifaranga vya broiler na vifaranga vyovyote vile vikiwa vimetotolewa vinakuwa vinaharisha. Kwa hiyo inakata ile hali ya kuharisha. Kitu cha pili, faida ya tatu ni kwamba yenyewe inasimama kama antibiotic. Kwa hiyo swala la vitovu pia nalo linakaushwa kwa wakati na haraka pia. Faida nyingine, ina boost immunity system, yani inalinda na kuimarisha mfumo mzima wa kifaranga. Yani kifaranga anakuwa na uimara kwenye nini, sijui niseme, kwenye mwili wake, yani mwili wake unajikinga na magonjwa. Faida nyingine tunayoipata ni kwamba tangawizi inasaidia sana kwenye swala la digestion system, yani kifaranga akila mmeng'enyo wake wa chakula unakuwa mzuri, na swala la kinyesi kuganda kwa nyuma pia hatutalipata, hatutaliona unless uwe hausafishi vyombo vyako. Kama banda lako litakuwa chafu, ndio hilo swala la kinyesi kuganda kwa nyuma kitaonekana, lakini kama utafanya hii kazi kwa uaminifu, utakuwa msafi, hatutaona swala la kinyesi kuganda kwa nyuma unless huyo kifaranga awe alikula kinyesi kingi sana cha wenzake. Hapo ndo atapata mharo huo mpaka kinyesi kitakapoisha tumboni, lakini hatokufa. Na kuhakikishia kabisa kifaranga wako hata kufa. Alafu faida nyingine ni kwamba hii tangawizi inawafanya vifaranga wale vizuri, yani inawapa appetite, wanakula vizuri. Kwa hiyo kwa broiler tunajua broiler wakila vizuri huwa ndo uzito wao unaongezeka vizuri kwa wakati na tunawauza haraka. Kwa hiyo tangawizi inasaidia hilo pia. Na hii sala la tangawizi nitawapa vifaranga kwa siku 5. Kwa hiyo leo ndo siku yetu ya kwanza, jana sihesabu kwa sababu ilikuwa nusu day. Kwa hiyo leo tutasema ndo siku yetu ya kwanza mpaka hapo tutakapofikisha siku 5. Kwa hiyo baada ya siku hizo 5 nitawapa multivitamin, na hiyo multivitamin nitawafundisha kwenye video ijayo jinsi ya kuitengeneza, kwa sababu nayo sio ya dukani, natengeneza mwenyewe. Nitawapa multivitamin kwa siku 2. Kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba sitachanja hawa vifaranga, kwa hiyo nitawakinga siku ya 8 nitawakinga na Newcastle, ugonjwa wa kideri. Nitawapa dawa ya mitishamba ya kuwakinga na huo ugonjwa wa siku 5. Alafu nikishamaliza hiyo dawa ambayo nitawapa kwa siku 5 itakuwa inawakinga na pia itakuwa inaua coccidiosis. Kama tunavyojua kutakuwa kuna uwezekano mkubwa kwamba vifaranga watakuwa wamepata coccidiosis. Kwa hiyo hapo nitakuwa ninaua ndege mmoja kwa ndege wawili kwa jiwe moja. Kwa hiyo nitakuwa ninakinga coccidiosis, ninazuia coccidiosis kama ipo na ninaiua pia, na pia nitakuwa ninazuia Newcastle kideri. Ya, karibuni sana, na kama huja subscribe tafadhali naomba usubscribe, Kucomment, kushare na kama una swali usisite kuniuliza kwenye comment section, nitakujibu kwa wakati nitakaoupata. Karibuni sana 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 jamani, tujitahidi kufanya organic farm jamani, madawa yako juu sana. Kama mimi hapa ninavyo, mtaji wangu ni mdogo, kwa hiyo ninajitahidi kupunguza gharama. Kwa hiyo kama na wewe unaweza kupunguza gharama, pia unaweza ukajumuika kufanya organic farm. Yeah. Karibuni sana. Kama mnavyoona vifaranga vyetu vimesinzia na pia hatujapata kifo. Kwa hiyo vifaranga vyetu viko sawa, ingawa kuna viwili vilikuja vimechoka. Yeah, naendelea kuviangalia na kuvipa dawa kama kile cheupe hicho hichi cheupe pe hicho kimechoka tangu jana. Yeah, karibuni sana. Subscribe jamani, msisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili hii video iweze kuwafikia wafugaji wengine wadogo wadogo kama mimi. Karibuni sana sana sana. Bye bye.